Maisha ya binti hayapaswi kuwa na stress yoyote. Ukweli mbingu imefanya kila kitu chema kwa ajili ya binti, ila mimi binti, ili niweze kujidhihirisha moyo wangu. Yaani binti lazima ujali moyo wako una nini. Hata watu wanaokuja kwenye maisha yako inategemea moyo wako una nini. Ukiona mahali kuna shimo la taka, makunguru, hata ujue yanatokea wapi, manzi ni pale. Kwa nini hayo makunguru na manzi yasiingie huku? Ni kwa sababu yanafata hali. Ndio maana ni muhimu sana binti kujali moyo wako. Pale ambapo moyo wangu una neno, ndio najikuta kuna vitu siwezi kufanya, hata kama vinanitafuta siwezi kufanya. Moyo ndio maisha. Maisha yako yote binti yangu yanategemea ulichokibeba. Sasa binti yangu, Roho wa Mungu anakupa wajibu. Huu wajibu ni wajibu mwema, anakuambia linda moyo wako. Yaani moyo wangu ukiharibika, moyo wangu ukichafuka, moyo wangu ukibeba visivyofaa, hakuna wa kulaumiwa. Mtu anapolinda moyo kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, nini nasikia? Kwenye kusikia pia wamefichika maadui wengi. Yaani kuna kitu kinakaa kwenye moyo wako kwa sababu ulikisikia. Kuna maadui wanaingia kwenye moyo wako kwa njia ya kusikia. Binti, kama mlinzi wa moyo wangu, ina maana lazima nichague mambo ninayopaswa kuyasikia. Sio kila ninachokisikia kinafaa kuingia moyoni mwangu. Kuna vitu vingine nikivisikia kinaingilia sikio hili, kinatokea sikio hili, lakini moyoni hakina nafasi. Tunakuwa kiroho tunasikia, lakini tunasikia neno la Kristo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ni nje ya Kristo na vyenyewe vinatafuta sisi tuvisikie, lakini vyenyewe tukivisikia vina mkakati mbaya. Ninaona nini? Ulimwengu umekuwa sana kwenye teknolojia. Hekima yetu inazidi maarifa ya teknolojia za ulimwengu. Teknolojia haiwezi kutufanya sisi tusiyaishi maisha ya mbingu duniani. So mimi kama binti, teknolojia imerahisisha kuweka taarifa zake kwenye umbo. Dunia iko kimkakati, kwa sababu dunia inajua kuna nguvu ya kusikia maneno, lakini kuna nguvu ya kusikia huku ukiona. Uharibifu mwingi umewekwa katika picha, na hizo picha the way zinatengenezwa, hazitengenezwi katika viwango dhaifu, zinatengenezwa katika viwango vya kuvutia macho. Lakini hizo picha zikiingia kwenye moyo zina kazi ya kuharibu. Neno ni maandiko, ni maandiko ambayo ni roho, ila kwa Roho Mtakatifu haya maneno tunayoyasoma huwa yana umbo, huwa yana picha. Unajua kwenye simu kuna kila kitu. Yaani simu ina nguvu ya kuharibu na ina nguvu kujenga. Inategemea wewe unaenda kwenye direction gani. Kuna mapicha ukiangalia kwenye simu yako hayatoki. Lakini wewe usikubali kutiwa kwenye utumwa wa chochote, kwa sababu sio kila kitu kilicho halali kinafaa. Lazima uwe na nguvu ya uchaguzi na angalia nini, kwa sababu moyo lazima ulindwe, kwa sababu ndimo unakotoka maisha. Kwa unataka maisha mazuri, ni moyo wako unaandaa maisha mazuri. Unataka ndoa nzuri, ni moyo wako unatengeneza ndoa nzuri. Unataka mume mwema, unamtaka mume mwema, ni moyo wako. Wewe ukiwa msanii, Mungu hawezi akakukutanisha na asiye msanii. Anasema wewe ukiwa msanii utakutana na msanii, ili nyumba yenu iwe jumba la nini? Nani anataka? Moyo wako ukiwa mwema, unaanza kuona kuna mvutano na mtu mwema. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukizingatie ni nani wa karibu yako. Huyo mtu pia lazima awe sahihi, kwa sababu huyo mtu ana nafasi ya kuinvest kwenye moyo wako. Lazima awe mtu sahihi. Ukiwa na mtu wa karibu ambaye ana kitu kibaya, elimu ya urafiki ni ngumu. Tunapokuwa katika hii age ya mabinti, kila mtu anafaa kuwa ndugu yako, lakini rafiki lazima aletwe na Mungu kwenye maisha yako. Kuna wakati ufahamu wetu hautoshi kujua rafiki yangu anatakiwa kuwa nani.
Kwa sababu ili mtu awe rafiki yako, anakuja kuwa rafiki yako kwa sababu ya assignment aliyopewa na Mungu. Anakuja kufanya kazi aliyopewa na Mungu. Kwa kuna rafiki ambaye anaweza akaja kwa njia isiyo halali, na unaona kila ukiwa naye moyo wako unaharibika. Kila ukiwa naye unatoka kwa Mungu unaenda nje. Ujue hapo kuna kitu sio sawa. Kuna marafiki unatakiwa uwauze bila gharama. Kwa sababu unaweza kupata rafiki anakuchochea tu na wewe na mwanaume. Sasa huyo sio rafiki. Anakuambia bikira, bikira ni kitu gani? Bikira ni ushamba. Sasa huyo hapo unatakiwa ukimbie. Ukiendelea kuwa naye hautajua imekuwaje, ila utajikuta una bikira. Kwa hiyo mimi na wewe tumepewa na Roho Mtakatifu assignment ya kulinda mioyo yetu. Moyo uliolindwa ni ule moyo ambao unaruhusu kitu sahihi kiingie. Kwa hiyo maisha yako binti sio ya majaribio. Hapana, kwa sababu kuna vitu vikiingia kwenye moyo wako mashetani yanavifuata. Kuna vitu viko moyoni ndivyo ambavyo vinazalisha fungus kwenye uke. Kuna vitu viko moyoni vinazalisha magonjwa yasiyoisha kwenye uke. Kuna vitu viko moyoni ndio vinamfanya binti aweze kutumika katika sex. Yaani ukweli kabisa mimi sitaki, lakini kitu kilichoko moyoni ndicho kinachoniendesha kwa sababu maisha yako ndani. Kwa hiyo nimejikuta nalala na mwanamume lakini sipendi. Kwa hiyo nimelala naye lakini sipendi. Kupenda na kutokupenda sio issue. Nini kimo moyoni mwangu? Ajenda ya kanisa ni kila binti kusoma sura 5 kwa siku. Huu ni ukombozi mkubwa wa mioyo yetu.